Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Leo ni siku muhimu.
Today is a very special day.
Ukitaka kuamini ni siku muhimu, angalia message kwenye simu zako.
If you want to know it's a special day, look on your phone messages.
Utakuta hata mabenki yamekupongeza kufufuka kwa Kristo.
Even the bank, there will be pronounce the resurrection of Jesus. Bless people.
Lakini kwa sasa nataka nikupe siri ya kufufuka kwa Kristo kwa dakika 18.
But now, I want to give you the secret. The resurrection of Jesus. Just for the 18 minutes.
Siri ya kufufuka kwa Kristo inatoka kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 26 na mstari wa 19.
The secret of resurrection of Jesus, it came from the book of Isaiah, that 26, 19.
Biblia inasema, wafu wako wataishi na maiti zangu zitafufuka.
The Bible says,
Amkeni, amkeni kaimbeni ninyi mnaokaa mavumbini, kwa maana umande wako ni kama umande wa mimea, nayo ardhi itatoa waliokufa. Hiki ndio chanzo cha Yesu kufufuka.
this is the source for Jesus The prophet Isaiah,
Nabii Isaya alikuja akawaambia watu kwamba sasa mnavyosinzia majumbani na vile ambavyo mnasalimiana asubuhi na zile starehe mnazozifanya bado sio majibu kwenye maisha tunayoyahitaji.
he came to speak to people. Now the way you are sleeping at your home, and even the way you greet your morning, and also those are celebrations. It's not all the answers in the life that we need.
Akawaambia amkeni, akawaambia wafu wako wataishi na maiti zangu zitafufuka.
And he say, wake up. All those days, they will live, and their bodies, they will be resurrected.
Akasema mkiamka mwende mkaimbe.
And if they wake and going to sing, and you, and those stay in the grave, and those living in the ground, because for your way.
Alafu anasema ninyi mnaokaa mavumbini, yani mnaoishi kwenye ardhi, kwa maana umande wako ni kama umande wa mimea, nayo ardhi itawatoa waliokufa. Bwana asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Sasa nini Isaya alikuwa anatoa taarifa?
What Isaiah was given information.
Isaya alikuwa anajua nchi, kila nchi inayoishi chini ya jua lazima iwe na mmea na lazima inyunyiziwe umande.
Isaiah know that the earth, every earth that's living on under the sun, it has a plant. It's also need a planting water.
Anaposema nchi, anaongelea mji, anaongelea familia, anaongelea mahusiano, anaongelea mwili wa mwanadamu anayepumua, kwamba hawa wengine ni wafu, lakini saa hii anawapa taarifa kwamba miaka ijayo hawatakuwa maiti wala hawatakuwa wafu.
And when he say the earth, he speaks to the nation, he speaks to the family, he speaks to the relationship, he speaks to the body, the man who is believing. And others have been dead, but now he giving the information. In the coming years, they will never be dead. They will never be dead body.
Kuna mtu atatokea naye atakuja, alafu atakufa, alafu atafufuka, na yeye atafanana na umande.
There will be a man that will came and will die and will be resurrected. And that will be look like those.
Na wote wanaoishi mavumbini, wanaoishi ardhini, anasema wale wote watafufuka, alafu wataanza maisha mapya.
And for those who living in the ground, those who living in the ground, those all, they will be resurrected. They will live another life.
Ninayo habari njema, kila aliyeishi akaharibikiwa, kuna unabii nyuma yake ya kwamba kilichoharibika kilikuwa kinakupa ufahamu, kilikuwa kinakupa akili, ili kitakachoinuka ujue namna ya kukitunza kisiharibike kama cha kwanza.
I have a good news. Everyone has lived, they will be corrupted. There is a prophecy behind that everything has been dead. It's will giving them information. It will giving them mind. So what you came for, you can own it, so that it can be corrupted like the first one.
Ndio maana anasema walioko mavumbini wote watafufuka na waliokuwa wamekufa watakuwa hai tena.
That's why he said for those on the ground, they'll be resurrected, and those who've been dead, they'll be living again.
Kitabu cha Isaya sura ya 27 na mstari fulani, Biblia inasema pazia la hekalu lilipokuwa limepasuka, kuna watu walikuwa wamelala miaka iliyopita, lakini walikuwa na majina katika imani zao, waliitwa watakatifu.
The book of Isaiah in 27 and another scripture, the Bible says the flag of the altar that have been departed. There are people that have been sleeping in those years, but they have names in the another religions. They have been called the saints.
Pamoja na kifo kuwakuta katika utakatifu, pazia la hekalu lilipopasuka, wao walifufuka, wakaziendea nyumba zao, wakaendea miji yao, wakaendea taifa lao.
Because of the death, to meet them in the state, that was been departed. They also been resurrected. They go to their home. They go to their cities. They go to their nation.
Wale waliokuwa wamekufa, pazia la hekalu lilipokuwa limepasuka, wao wakafufuka kabla Yesu hajafufuka, kwa sababu ya unabii wa Isaya.
Those who have been dead, the flag of the altar, those have been departed. They also been resurrected before Jesus was resurrected, because of the prophets of Isaiah.
Na mimi nimekuja nikwambie, kila kilicholala, kila kilichokufa, iwe ni mahusiano, iwe ni ndoa, iwe ni biashara, iwe ni shirika, iwe ni ajira, leo Bwana anaifufua katika jina la Yesu.
And I came to tell you, anything that has been sleeping, anything has been dead, whether relationship, whether it's marriage, whether it's business, whether it's a success, whether it's a business, today Jesus is going to resurrect it in the name of Jesus.
Ni Bwana ataifufua katika jina la Yesu.
Jesus is going to resurrect it in the name of Jesus.
Mchana wa leo simuoni mfu tena, hata mwenye magonjwa sugu.
This afternoon, I didn't see any dead person, even in sickness, even the one who has been sick, the one who's been fight with doctors.
Huyu mwenye magonjwa sugu amekuwa anapambana na madaktari, lakini leo hii hata kama umemwacha nyumbani, pokea neno la ufufuo.
But today, even you have left at home, receive the word of resurrection.
Huu ndio uponyaji wake na mambo yako yatabadilika.
That is his own healing. And everything will be changed.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Uwe una mgonjwa hospitalini au umemwacha nyumbani, Anza kutamka juu ya neno hili.
Even you have a sick from the hospital, Start to speak with this word.
Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 27 na mstari wa 51.
The Bible says in the book of Matthew, in that 27, that 51, I want the readers,
Nataka msomaji atusomee kitabu kile cha Mathayo
the book of Matthew
sura ya 27
27.
27, 51.
na mstari wa 51.
Amen.
Biblia inasema,
The Bible says,
Natazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunguka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala.
natazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu mpaka chini, nchi ikatetemeka na miamba ikapasuka na makaburi yakafunguka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala.
Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi.
Na wao walipokwisha kutoka wakarudi mjini mwao, ndiyo wakauendea mji mtakatifu. Pigia Yesu makofi.
give your praise to Jesus.
Mshike mkono jirani yako, mwambie kila kilichokufa tutakiona tena mjini.
Hold your neighbor and tell your neighbor, everything has been dead. You are going to see it in the city.
Kila kilicholala hicho hakijafa, hicho kimelala.
Anything have been asleep, it didn't die. It's just sleep.
Ndiyo maana Yesu anasema hao watakatifu waliokuwa wamelala sasa wanaamka.
And that's why Jesus says, and those saints, those who have been asleep, now they have been awake.
Huyo jirani yako, amsha kazi zake, amsha mahusiano yake.
That's your neighbor. Just raise your way. Just raising your through this prophecy, anything going to be resurrected.
Kupitia unabii huu kila jambo likainuke, biashara zake zikainuke, mahusiano yakainuke, kazi yake ikainuke.
Business is going to be raised. Relationship is going to rise. Business is going to rise.
Hapo mtaani ndio ukawe mji mtakatifu.
Even your street, you are going to be the holy city.
Unapofanyia biashara ndio ukawe mji mtakatifu.
The place you are doing business, that will be the holy city.
Kila utakapokanyaga pale kwenye eneo la flemu yako, utakapokanyaga pale, sema nimekuja kwenye huu mji mtakatifu, nataka nimiliki fedha.
Anywhere you are going to step, even your flame, anywhere you're going to step onto, say, I came to this city. I'm going to own the money.
Unaporudi nyumbani, sema nimekuja kwenye mji mtakatifu, niliyekuwa nimekufa sasa nimeinuka tena kwa jina la Yesu Kristo.
When you go home, I came here to this holy city. Where I was there, now I came again. In the name of Jesus.
Pigia Yesu makofi kama unanielewa.
Give applause to Jesus.
53, kwenye mstari wa 53 ananipa raha.
53 gives me joy.
Ehe.
53
Ndiyo.
anasema nao wakisha kutoka makaburini mwao
Ehe. Nao walipokwisha kunyanyuka kutoka kwenye yale makaburi, baada ndiyo
baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi
wakauendea mji mtakatifu, wakawatokea wengi waliodhani walishakufa.
kabisa.
Hamjanielewa?
They didn't understand.
Kwenye maisha yako vile ambavyo yamepoa, watu wanafikiri umekufa, na wengine wanafikiri maisha yako hapo ndio yamefia, lakini kwenye imani kumbe umelala tu, unasubiri muda maalum neno la kinabii litoke, waone biashara zinainuka.
In their life, the weight just come. People, they think you're just dead. And others, they think your life, that's how it's done. But in faith, you're just sleeping. You are just waiting the right time. Prophetic word, so that you see your business will step.
Pokea neno la kinabii sasa, pokea neno tena la kinabii sasa, biashara zako zikainuke, kazi yako sasa ikafufuke, ndoa yako ikafufuke, mahusiano yakafufuke.
Receive the prophetic word. Receive the prophetic word. Your business will come again. Your work will come again. Your marriage will come again. Your relationship will come again.
Pokea hicho cheo kiende kikafufuke, hiyo afya yako nenda ikafufuke.
Receive that. It goes to resurrection. That's your health. That you can be resurrected.
Anza kugeuka kaskazini, ita baraka zako.
Go and just into space. Just call your way.
Geuka kaskazini, ita baraka zako.
Even in your north, just call your blessing.
Geuka mashariki, ita baraka zako.
Just even your north south, just call your blessing.
Geuka magharibi, kila kilicholala, kila kilichokufa anza kukiita kitoke kilikolala.
Everywhere, just call your blessing. Everything has been sleep. Just call it forth. Just to come forth.
Ufufuo wa leo, anza kuita kila kilichokufa.
Just to be resurrected. Just call forth. Everything has been dead.
Kuna baraka zako.
There is your blessing.
Walijua umekufa, kumbe umelala.
Where there's those things you're dead, they'll just know you're sleeping.
Walijua umekufa, kumbe umelala.
They know just you're sleeping. Just you know they're sleeping.
Anza kuziita mahusiano yako, kazi zako, mali za uzao wako.
Just call forth. Even your relationship. You are just believing.
Una watoto wengine wanavuta bangi, hao sio wa kwako.
You have your children. Others, they have been calling marijuana. Even those who are not children.
Kwenye ulimwengu wa roho anza kuwaita warudi na nafsi zao, warudi na biashara zao.
Even the realm of the spirit. Just call them forth. Just call them forth. Just call them forth.
Nasema hivi, shule yako, kazi yako, ndoa yako, biashara zako, hata kama ni genge, hata kama ni mama ntilie, ninawaita wateja wako waje kwenye mji mtakatifu.
Just call them forth. I say it now. Your business, your marriage, your business, even it is just be dead. Even it just a moment. Just call your customer. I bring them to the holy city.
Ninawaita wateja wako waje kwenye mji mtakatifu.
I bring them. I call them to the holy city.
Iwe ni biashara ya duka, iwe ni flemu yako, ninawaita wateja wako warudi kwa mahali patakatifu.
Whether it's your business, whether it's your flame, I call them forth. I call them forth. I call them, those who have been, they think you are dead.
Waliondoka wakidhani umekufa, kumbe ulikuwa umelala.
They'll just sleep.
Acha warudi tena.
Let them come back again.
Wewe magharibi, ninakuamuru leo, rudi mahali patakatifu.
Whether it's in the west, I call it now. Just come it back.
Wewe baraka zilizokufa mashariki, rudi mahali patakatifu.
Wherever they are, just have been dead in the west. Just come to the holy city.
Wewe baraka zilizokufa mahali pa Zirejee tena.
You blessing, those have been dead Whether event is, I call it back.
Yesu anasema yeye amefufuka.
Then I say it. Those have been, everything is being resurrected.
Kila kitu kimefufuka. Kila kitu kimefufuka.
Everything is being resurrected.
Maisha yako yakaishi milele ukiwa na afya njema.
Your life is going to live well. Whether you have a good life, say hallelujah.
Sema haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
The name of the Lord be praised.
Nasema jina la Bwana libarikiwe.
I say the name of the Lord be praised.
Amen.
Biblia inasema
The Bible says,
kwenye kitabu cha Mathayo, wakati unaketi nimalize, ile sura ya 27 ya 28
the book of Matthew, as the way you're sitting, let me finish. 27, 29.
na mstari ule wa 7.
Amen.
Twende pale.
Nanyi nendeni upesi
Nanyi nendeni upesi
mkawaambie wanafunzi wake amefufuka katika wafu.
mkaambie wanafunzi wake amefufuka katika wafu.
Tazama, awatangulia kwenda Galilaya.
Tazama, yeye aliyefufuka anatangulia kwenda mahali ambapo nyie hamjafika. Angalia hiyo kitu. Na somo langu linasema hivi, nyota imefufuka.
My sermon says the star has been resurrected.
Ndio somo langu, nyota, kwa sababu tunaendelea na mambo ya nyota na mafuta.
The star has been resurrected.
Sasa nyota imefanya nini?
The star has been resurrected.
Imefufuka. Nimepokea shuhuda kama 5.
I've received like 5 testimonies.
Siku tunaenda hivi, waliochukua yale mafuta hawajayatumia, lakini mmoja paka amefia ndani.
For those who have been receiving those oil, they didn't took it.
Hawajachukua yale mafuta. Ina maana ule umaskini wa ile nyumba ni yule paka aliyeonekana anazunguka pale.
The poverty of that house. If that cat have been seen in that house.
Alafu kuna mtu mmoja nafikiri yupo hapa, na ninaomba utunze ule ushuhuda uliotuambia kwenye ile simu ya huduma, kwamba alipofika nyumbani na yale mafuta
And there is someone I think is here, and I would like you to keep that testimony. As the way she is just there at home, he put their places, and he see he didn't see that, and he's just living alone.
akayaweka sehemu, akakuta hayapo pale alipoweka, na anaishi peke yake. Katika kuyatafuta tafuta akaenda pembeni kidogo, akawa anasema labda amesahau alipoweka, akaona 250,000 pale ndani.
As the way search it, he just go further. He said maybe just forget. He see 250 there.
Alipoona 250,000 akatafuta mafuta, akiwaza kuna mtu ametega haya mafuta, ameyatoa haya mafuta, alafu kaweka pesa hapa ndani, maana anaishi peke yake na ni mlinzi, mtu wa kampuni za security guard, anaishi Kigamboni.
As the way she see that 250 there, he just look for that oil. Who has just put that oil, who took that oil, and he put this money. He just live alone, and it's just a security. It's just a security guard. He just live at Kigamboni.
Akaniambia alipoona 250,000, ana zaidi ya mwaka hajashika hiyo hela, na kampuni zao zile za ulinzi hawalipwi mshahara kwa wakati, lakini akaona 250,000.
At the way you see that 250, he didn't own that money. And even their company says they didn't receive their salary, but he just see that 250.
Wakati anatafuta yale mafuta, akaelekea mlangoni, akayakuta mlangoni.
By the time we searching for the oil, he just go to the door, and he just see that the door.
Unajua ni muujiza wa ajabu, eh?
You know, this is a great miracle.
Yaani kwenye akili ya kibinadamu haifanani.
In just a normal mind, you can't understand it.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Yaani mafuta alipoyaweka hakuyakuta ghafla tu, siku ile ya pili ya Jumatatu.
The oil that he put there, he didn't find them, just in the second day.
Wakati anatafuta pembeni yake kidogo akakuta 250,000.
By the time he searched it, he just find 250 there.
Alafu akaende akachukua ile pesa, akawa kwanza anashangaa.
He took that money and he just amazed.
Wakati anashangaa pale ndani, wazo bado likamsukuma atafute mafuta na 250,000 anayo.
At the time he was just amazed. He just continued to search it, and the 250 hold it.
Akatafuta kule ndani akakosa.
By the time he was looking, he didn't find it.
Wakati anaenda mlangoni angalie kwamba labda kuna namna fulani, akakuta nyuma ya mlango.
By the time he just go to the doorsteps, he just see there. He find the bind of the door.
Tuna hizo shuhuda mbili kuhusu waliochukua yale mafuta.
We have that two testimonies for those who have taken the oil.
Na leo hii ni siku ya kufua kila kitu.
And today, it's just resurrected
Amina.
Nitawapa wale walioperea, nitawapa haya mafuta, na waliochukua watakaochukua leo wote mkayatumie, na nitawapa maelekezo.
everything. They'll just contribute for the service. I'll give them for the last week, and for those who take today, they're going to use it. And I'll give you an instrument.
Biblia inasema
The Bible
Ndiyo.
kwenye 28:7
tells you,
Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake ya kwamba amefufuka katika wafu.
anasema, nanyi nendeni upesi kawaambie wanafunzi wake, yule Bwana amefufuka katika wafu, tazama yeye amewatangulia kwenda Galilaya, alafu kule ndiko mtakakomwona.
Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakakomwona. Haya nimekwisha waambia.
Haya, Mpigie Yesu makofi.
give your praise to Jesus.
Pigia Yesu makofi.
Give your praise to Jesus Christ.
Amen, amen.
Labda niseme neno hili kwamba tangu leo hii Pasaka zimepita nyingi, lakini hii ya leo Yesu atakuwa mbele yako wakati wote.
Let me say this maybe. Start from today. All the Easters have been passed, but this Easter, God will be there before you. He will be there before you.
Atatangulia mbele yako. Hata kuja mchawi kwako, bali Yesu ndio atakayeonekana mbele yako.
There will be no witch before you, because Jesus will be seen before you.
Nasema tangu leo hii, hata yule aliyezuia haki zako na yule aliyekuondoa kazini, Yesu atakuwa mbele yako.
I say for that from today, even for those who hold your rights, and for those who have left you from the way, Jesus will be there before you.
Kuanzia Jumanne anza kwenda mbele ukijua Yesu yuko mbele yako, kwa sababu hakuna kitakachomzuia Yesu kukufikisha alipokusudia.
From today, just go forward. Know that Jesus is there before you, because there will be nothing hold you. That Jesus will put you in the place you want.
Inua mikono, sema haleluya, alafu simama kwa miguu yako.
Lift your hand, say hallelujah. Stand on your feet.